Habari ya saizi mtu wa Mungu, na karibu siku ya leo tuweze kujifunza neno la Mungu. Mimi naitwa Mjenzi Ally, ni mwalimu wa Kizazi Kipya cha Kristo, na kila wiki waga nafundisha habari ya neno la Mungu, maisha kila siku na ushauri. Ili usipitwe na mafundisho yangu, na kuomba uendelee kusubscribe na uambie watu wengine waje wajifunze pamoja nasi. Siku ya leo nimeweza kukuletea somo linalosema kwamba nafasi yako kama fimbo kwa walio chini. Nafasi yako kama fimbo kwa walio chini. Katika jamii yetu ambayo tunakwenda kuishi, kuna watu wana nafasi tofauti tofauti katika nyanja tofauti tofauti. Kuna watu ambao ni madaktari, kuna watu ambao ni walimu, wengine ni wachungaji, wengine wanashika tu nafasi tofauti tofauti, ingawa siwezi nikazitaja zote. Na kupitia nafasi hizo, kuna wengine wanaweza wakatumia nafasi zao ambazo wamejaliwa na Mungu, au nafasi ambao wamepewa ambazo wameshikilia kama zamana, kutumia nafasi hizo kama fimbo kwa wale ambao hawapo kwa nafasi hizo hapo. Hivyo tutaenda kuchambua maandiko tofauti tofauti ambayo yanakwenda kuthibitisha katika somo hili hapa. Hivyo naomba tusome kwa pamoja kitabu cha Wafalme wa Kwanza sura ya 21 mstari wa kwanza hadi wa 3. Andiko hili ni kielelezo kwetu. Andiko ambalo linabeba somo letu ni Wafalme wa Kwanza sura ya 21 mstari wa kwanza hadi wa 3. Biblia inasema kwamba baada ya hayo Naboti Myezreeli alikuwa na shamba la mizabibu jirani na nyumba ya kifalme la Ahabu mfalme wa Samaria. Ahabu akamwambia Naboti, nipe shamba lako la mizabibu nilitumie kwa bustani ya mboga, na kwa kuwa liko karibu ya jumba langu la kifalme. Badala yake nitakupa shamba jingine la mizabibu zuri zaidi, au kama utapenda nitakulipa kiasi chochote unachoona ni thamani yake. 3 na mwisho. Lakini Naboti akamjibu, Bwana na apishe mbali kukupa wewe urithi wa baba yangu. Kumbuka somo linasema kwamba nafasi yako kama fimbo kwa wale walioko chini yako. Ni kwamba Ahabu alikuwa ni mfalme, alikuwa na nafasi ya ufalme katika tawala hiyo ya Israeli. Naboti alikuwa ni mwananchi, alikuwa ni raia wa hali ya chini. Alichofanya Ahabu kwa nafasi aliopewa ni, alifanya nini kwa Naboti? Alitumia nafasi ile ambayo alikuwa amepewa, zamana ile, kama fimbo ya kumkandamiza Naboti. Na vitu hivi hapo tunaviona katika maisha yetu ya kila siku. Kuna watu hawana sauti, kuna watu ni wanyonge, hawana nguvu kiuchumi, hawana nguvu katika maisha yao. Lakini kwa wale ambao wana zamana ya nguvu, wana zamana ya nafasi fulani, wanawakandamiza wale walioko chini, kwa sababu wale wa chini hawana sauti. Vipi wewe katika jamii yako una nafasi gani? Vipi nafasi hiyo unaitumia kwa kuwakandamiza walioko chini yako au unatumia kwa kuwatetea? Kumbuka kwamba Mungu ni Mungu wa haki. Mungu anatamani sisi jamii ya Kristo tuweze kutumia nafasi tulizonazo kutetea wanyonge, kutetea wasiokuwa na sauti. Lakini kinyume chake jamii ya Kristo leo, badala tutetee wasiokuwa na sauti, tutetee wasiokuwa na fedha, tunatumia nafasi tulizonazo kuwanyonya na kuwakandamiza. Na hili linathibitika kwa Ahabu alivyomfanyia Naboti. Angalia nafasi yako. Umepewa nafasi ya kusimamia jamii fulani. Umepewa nafasi ya kusimamia tawala fulani. Uonapo video hii kama jamii ya Kristo, usitumie nafasi ulionayo kama fimbo ya uonevu kwa walioko chini. Kinyume chake, tumia nafasi ulionayo kwa ajili ya kuwatetea. Tumia nafasi ulionayo kwa ajili ya maslahi yao na si kwa ajili ya kuwanyongea. Lakini pia weka mbali na nafasi ya kisiasa, kuna nafasi hata ya kidini. Kuna watu wanatumia nafasi za kidini kama fimbo kwa wale ambao hawana hizo nafasi. Na kielelezo nimekuletea kupitia wana wa Eli katika Samueli wa kwanza sura ya 2 mstari wa 12 hadi wa 22. Wana wa Eli walikuwa ni wana wa kuhani, ina maana na wenyewe pia walikuwa ni makuhani. Walifanya nini katika Samueli wa kwanza sura ya 2 mstari wa 12 hadi wa 22? Nafasi ile ya ukuhani waliokuwa nayo walitumia vibaya sana. Hebu utasoma. Inasema kwamba Biblia walikuwa wanatumia sadaka zilizotolewa kwa ajili ya Bwana vibaya. Ina maana kwamba sadaka inateketezwa, wenyewe wana uwezo wa kwenda kuchukua ile sadaka, wanahila. Wakati mwingine walizini na wanawake hekaluni.
Nafasi ulionayo. Wana wa Eli kwa leo katika Agano Jipya ni wachungaji, ni watumishi, kwa maana wale wa makuhani ndo walikuwa watumishi katika Agano la Kale. Hata nafasi ambazo Wakristo wamesimamia katika kanisa leo hii kuna watu wanazitumia vibaya, na uthibitisho unapatikana kwa wana wa Eli. Unatumiaje nafasi yako katika kanisa? Umekuwa mchungaji, umekuwa kondakta wa wanakwaya, nafasi hiyo unaitumia vizuri? Hao ndo unakandamiza walioko chini. Usikii tena, uambiwi tena. Nafasi yako ndani ya kanisa isiwe fimbo ya uonevu kwa wale walioko chini yako. Kinyume chake, tumia nafasi kama sauti ya kuwapazia sauti, kuwaongelea badala wale ambao hawana nafasi hiyo. Wakristo tunatakiwa tuangalie sana swala hili na tulipigie mstari, ili kwamba nafasi ambazo tumekwenda kuzishikilia leo, zamana ambayo tumekwenda kuipewa na Mungu, tuitumie vizuri sana. Na vitu hivi vinaonekana na ni maandiko tofauti tofauti tu katika Biblia. Ina maandiko hayo yanakwenda kuthibitisha namna gani ambavyo watu walipewa nafasi, lakini nafasi hiyo wakaitumia kama fimbo ya kuwanyongea watu wengine. Ninakumbuka hata kisa cha Herode katika Mathayo sura 14 mstari wa kwanza hadi wa 3, alivyomfunga Yohana Mbatizaji. Yohana alimsogelea mfalme akamshauri, si vema kumchukua au kumuoa mke wa ndugu yako Filipo, si vema kumuoa. Lakini Herode kwa sababu yeye ni mfalme alifanya nini? Alimshika Yohana Mbatizaji akamtupa gerezani. Herode mfalme, Yohana Mbatizaji raia, ameshauriwa kwa wema asichukue mke wa ndugu yake, kwa maana ameshauriwa, amemchukua Yohana Mbatizaji akamtupa ndani kwa sababu ya ushauri, tena ushauri mzuri. Watu wengi mnashauriwa vitu vizuri sana na wapendwa, lakini kwa sababu wao wapendwa wapo chini, nyie mpo juu, mnawafanyia ukatili. Unapokuwa unahonywa ni kwa sababu urekebike na si kwa sababu ujitetee. Kumbuka kwamba aonywaye mara nyingi akishupaza shingo lake atavunjika wala hatopata dawa. Methali 29 mstari wa kwanza, Biblia inasema kitu kama na hicho. Nafasi yako usiitumie kama fimbo. Tumia nafasi ambayo Mungu amekwenda kupea kama sauti ya kuwapazia wale walioko chini yako. Kutumia nafasi ulionayo kama fimbo ya uonevu kwa wale walioko chini yako inajumuisha uzulumati, kuto kuwathamini, alafu kuto kulia pamoja nao, ili kwamba nafasi ulionayo ambayo Mungu amekwenda kukujalia au zamana ambayo umepewa na jamii yako, ili kwamba uweze kuwatumikia vema walioko chini yako, unatakiwa uongeze kiwango cha huruma ndani yako. Ina maana wanavyogoa watu wengine, uhisi wewe ndio unaogoa kwa viwango vingine. Usipokuwa na huruma ya hali ya juu, uwezi ukatumia nafasi ulionayo vizuri. Lazima utatumia nafasi ulionayo kama fimbo kwa wale walioko chini. Lakini mbali na kukuza huruma ndani yako, unatakiwa utumie ushawishi wako vizuri sana. Tumeona namna gani ambavyo Herode alitumia ushawishi wake vibaya, hata akamweka mtu aliyemshauri kwa wema akamweka ndani. Umejaliwa ushawishi na ndio maana una nafasi hiyo katika jamii yako. Ushawishi ulionao unatakiwa uutumie vizuri na si kuutumia katika hali ya kuwapiga walioko chini yako. Lakini pia unatakiwa upige kura kutetea haki inayoendelea isokandamiza walioko chini yako. Asante nashukuru. Nilitamani siku ya leo niweze kukuletea mambo haya ambayo na kukuonyesha kwa uwazi namna gani ambavyo nafasi ambayo umekwenda kuipewa unaweza ukaitumia kama fimbo ya kuwakandamiza walioko chini, au kwa utukufu wa Mungu ukaitumia kwa ajili ya kutetea walioko chini wanyonge, ukawa kama sauti yao. Asante nashukuru. Roho Mtakatifu aendelee kuwasha moto wa haki na haki na zaidi na zaidi, ili nafasi ulionayo uitumie kwa wema. Naitwa Mjenzi Ally, wengine waalike waweze kujifunza pamoja nasi. Asante nashukuru.